Tunaweza tukapata hela kutoka kwenye maeneo mengine badala ya serikali tajiri kutegemea ushuru wa watu wanyonge. Ndiyo maana ninazungumza kuanzia mwaka kesho wanafunzi watasoma bila kulipa ada ya shule. Tunataka tutoe elimu nzuri. Kuna kazi nzuri imefanyika kwenye awamu ya 4, awamu ya 3, awamu ya 2 na awamu ya kwanza. Tumekuwa na shule nyingi zimejengwa, zimewekewa maabara, walimu wengi wameajiriwa. Sasa tunataka tuiboreshe elimu hiyo. Walimu walipwe mishahara mizuri, tujenge nyumba za walimu ili watakapokuwa wanakwenda kufundisha wafundishe wakiwa na motivation. Swala la kila siku walimu ni wito, hapana. Hata wachungaji hawasemi uchungaji ni wito, ni kazi kama zilivyo kazi zingine. Na ndiyo maana mimi nazungumza, ndugu zangu wa Sengerema, mimi ni rafiki wa wafanyakazi wote, sio walimu tu. Manesi nao wanalia mishahara, madaktari wanalia mishahara, wahasibu wanalia mishahara, wakurugenzi wanalia mishahara, polisi hawa wanalia mishahara. Wanahangaika kulinda amani, lakini mishahara hawapewi, hata posho zao hawapewi. Mimi ndiye nitakuwa amiri jeshi mkuu. Nataka niwahakikishie polisi, maslahi yenu mtapata. Simamieni tu uchaguzi huu vizuri, nipite niwe rais, na mimi nitajali maslahi yenu kwa nguvu zangu zote. Hata mgambo wanaonewa. Mgambo ni jeshi la akiba la baadaye. Tunatakiwa tuwatumie vizuri na ikiwezekana nao walipwe mishahara. Kwa hiyo nataka niwaeleze, mimi nitakuwa rafiki wa wafanyakazi wote. Wapo watu wengine walikuwa wanapita wanasema Magufuli mkali mno kwa wafanyakazi. Jamani, mimi mkali kweli kwa wafanyakazi? Mimi mwenyewe nimefanya kazi, nimekuwa mwalimu, ninapiga hesabu zangu na integration pale kwenye ubao, nafahamu vizuri. Ukishatoka pale ukitoa kamasi ni chaki tu kwenye pua. Halafu nije niwaonee wafanyakazi wenzangu? Sio mimi. Lakini ni lazima pia niseme ukweli kwamba wapo wafanyakazi wachache. Inawezekana Tanzania nzima wakawa kama 10 tu au 20. Wao hata ukimpa milioni 100 atapiga tu. Hata angefanyaje atakuibia tu. Sasa wa namna hiyo watubu. Wakati ukifika wangu na wakati wangu mimi hapa ni kazi tu, kazi zitawaangukia wao hawa ambao wamekuwa wanani. Nataka tupitie masilahi ya wafanyakazi wote. Wamekuwa wakikatwa 11% kila mwezi, wakati wafanyabiashara wakubwa hawakatwi percentage hiyo, lakini wafanyakazi kila mwezi 11%. Ukizidisha kwa mwaka mara 12 utajua ni percentage ngapi amekatwa. Kwa hiyo mshahara wake hautoshi, anataka alipie umeme, nyumba ya kupanga, ameuguliwa. Nataka tubadilishe huu mwelekeo. Kwa hiyo ninaposema mimi ni rafiki wa wafanyakazi, ni rafiki wa wafanyakazi kweli. Ninawaomba wafanyakazi wa Tanzania ambao wako karibu 500,000, kila mmoja anipe kura mimi Magufuli nikawe rais wao. Mimi ni rafiki wa wakulima. Nimeeleza changamoto za wakulima. Mkulima asubuhi jembe ni lake, jua jua ni lake, umande ni wake. Huko saa nyingine anakoswakoswa na nyoka, lakini yupo anafanya kazi. Anapokuja kuuza yale mazao ndiyo yanapigwa maushuru ushuru. Anapotaka kusafirisha hiyo bidhaa, akiwa anataka kuitoa hapa kuipeleka Mwanza, kila mahali anadaiwa, kama sio rushwa, maushuru ya ajabu. Ulipie hapa Sengerema, ukifika Mwanza napo ulipie. Ukitoka Mwanza ukifika Musoma ulipie. Ukienda wapi ulipie. Utapata faida kiasi gani? Haiwezekani. Mbona nguo ukiinunua Dar es Salaam unaileta hapa Sengerema hulipii kila wilaya? Kwa nini mazao ndio tulipie kila wilaya?
Kwa nini usionyeshe tu hiyo risiti moja? Ndio maana nataka kusema, na haya ninayazungumza kwa dhati, kwa sababu ninazungumza kwa Watanzania wote. Ukienda kule Songea, mtu unalima mahindi, unapeleka kwenda kuuza, unakopwa, unaambiwa hela utaipata baada ya mwaka mzima. Haiwezekani. Ndiyo maana nasema mimi nitakuwa rafiki wa wakulima na nitawatetea kwa nguvu zangu zote, na ndiyo maana ninawaomba wakulima, ndugu zangu, msije mkapoteza hii bahati ya kumchagua mtu aliye na uchungu na ninyi. Naomba mnichague kwa nguvu zote niwe rais. Ninafahamu mafisadi hawawezi wakanipenda, wanajua kiama chao kimefika, wanaomba kweli, lakini najua Watanzania wengi wananihitaji mimi Magufuli nikafunge Magufuli ya ufisadi kule mbele. Wavuvi hivyo hivyo, ukisafiri na mtumbwi kutoka Muleba ukipita Geita lazima ulipe. Ukitoka Geita uende Sengerema unapigwa ushuru. Ukipeleka samaki nenda Mwaloni Mwanza lazima ukalipia ushuru. Utapata faida kiasi gani? Ni lazima tujenge mazingira ambayo yatakuwa rafiki kwa wavuvi, rafiki kwa wakulima, rafiki kwa wafugaji, ili Tanzania yetu hii iweze kwenda mbele. Na kwa haya ambayo ninayaona mimi na kwa uzoefu nilionao katika serikali, nataka mniamini ndugu zangu wa Sengerema na Watanzania wa kwa ujumla, simuoni mwingine katika hao wanane, ni mimi John Pombe Joseph Magufuli ndio naweza. Sengerema oye! Sengerema oye! Kuna changamoto zimeelezwa hapa za maji. Ninashukuru kuna mradi wa bilioni 28 umeshaanza. Nataka niwahakikishie nitausimamia kwa nguvu zangu zote. Huyo waziri wa maji nitakayemteua, hii ndiyo itakuwa changamoto yake pia. Mimi nilikuwa nasimamiwa ninafanya, leo nije niwe msimamizi mkuu, ataacha mtu kufanya? Mimi kwenye madaraja nimelala, barabarani nimelala, kwenye helikopta nimeanguka mpaka Mungu akanisaidia nikapona. Leo nimchague msaidizi wangu asifanye kazi? Lazima wafanye kazi, lazima wafanye kazi. Nitachagua baraza la mawaziri la waadilifu, sio baraza la watu wanaokaa ofisini. Nataka baraza la mawaziri wanaoshughulikia shida za watu. Ninataka baraza ambalo mtu mwenye shida akienda asiseme kesho au kesho kutwa, alimalize siku hiyo hiyo. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka. Tanzania ya spidi kubwa, Tanzania ya maamuzi,